Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye anaendelea na matibabu nchini Kenya jijini Nairobi amefunguka na kusema kuwa wanaendelea kupigana na watashinda vita hiyo. Lissu amesema hayo baada ya kukutana na mkurugenzi wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa CAF Ismaili Jussa Ladhu alipotembelea jijini Nairobi katika hospitali anayopatiwa matibabu kufuatia kushambuliwa na risasi na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni Septemba 7, 2017 akiwa mjini Dodoma. Leo nina furaha sana kwa kupata fursa ya kumtembelea sahiba na ndugu yangu Tundu Lissu Nairobi hospitalini anakoendelea kupata matibabu baada ya kupigwa risasi zipatazo 16 mwilini Septemba 7 mwaka huu. Ameniambia nikufikishieni ujumbe huu. We keep up the fight and we shall win, aliandika Jussa kwenye mtandao wake wa Twitter. Mbali na hilo, Jussa amedai kwamba afya ya Lissu kwa sasa inaendelea vizuri sana. Anaendelea vizuri sana. Mimi leo nilivyomuona sikuamini jinsi alivyopata nafuu. Kwa hakika ni kurda ya Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kumwombea dua apone haraka arudi kwenye shughuli zake. Habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.